Bwana Yesu, tunalibariki tena jina lako saa hii. Ni majira uliotupa kuikaribia madhabahu yako, tena madhabahu yako takatifu yenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Hatujawepo mahali hapa kwa sababu ya uwezo wetu, bali ni neema, ni wema, ni fadhili na ni huruma zako. Yamkini ungehesabu mabaya tusingeweza kustahimili wala kusimama, lakini kwa sababu wewe Mungu ni mwingi wa rehema, unaturehemu na kutustahirisha na tunaweza kufaa kusimama kwenye madhabahu yako. Basi ile damu yako itutakase tena, itufinyange na kutukarabati. Tuko tayari, sema nasi, tuko tayari kukusikiliza. Neema yako ituatamie na kutugusa tena. Tunaidhabihu wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili madhabahuni pako. Nenda nasi. Wasikilizaji wetu popote walipo na mahali popote wanapotusikiliza, tunawashikamanisha na madhabahu hii. Tembea nasi tena wiki hii, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Neema yako itembee pamoja nasi, tutumie kama vyombo vyako. Kipindi hiki tunaendelea kukisikizisha kwenye madhabahu yako, kiendelee kuwa ibada kwa kila anayesikiliza. Wako wanaoumwa, wako waliochoka, wako waliokata tamaa, wako wanaopita mahali pagumu, hawana kingine chochote isipokuwa faraja itokayo kwako. Achilia neno la faraja ya matumaini kwa kila anayesikiliza, ili mahala alipokwama kainuke tena kwa upya. Tunachotamani wanaposikiliza kipindi hiki, wanapomaliza wawe ni watu tofauti na wale walioanza. Nasi tutumie kwa uaminifu wako kufanya kila ambacho umekikusudia kuweza kufanya kwa viwango vya kimbingu. Roho Mtakatifu, tunakualika tufunike na kutuatamia. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Nimalizie kimoja.
Sawa.
Huyu ni daktari bingwa, lakini anatusikiliza. Ungetegemea yuko busy, asingekuwa na muda. Asikia na afahamu. Tuendelee.
Sawa mwalimu.
Amena. Nirudi kwa wale ambao tulikuwa pamoja nao. Tulisitisha hili somo kwa vipindi kadhaa, lakini ikaona sio afya kutokulitendea haki na kutokukitendea haki kipindi hiki cha shukrani ambacho tumekuwa tukikumbushana kwa habari ya vitu kadhaa kwenye kona ya kumshukuru Mungu. Bahati mbaya sana watu wengi wanakitazama hiki kipindi kama kipindi cha kuhamasisha sadaka. Hiyo sio ajenda yetu. Ila ndani yako, moyo wako ukiguswa na hicho ambacho tunakisema, basi kikupe hicho, kufanya hicho ambacho unajisikia. Kwa tulikuwa na somo ambalo tulisema mambo tunayoyakosea kuhusu sadaka. Mambo tunayokosea kuhusu sadaka au mambo tunayokosea kisadaka. Sasa sijui kipi ni Kiswahili, kipi ni Kinyakyusa. Sababu na mimi nashindwaga, kuna vipande Kinyakyusa kinanisumbua. Kwa hiyo tuliangalia mambo kadhaa kwamba tunapotoa sadaka kuna vitu ambavyo Wakristo wengi ama waumini wengi huwa tunakosea. Na tulitaja mambo kadhaa katika mambo ambayo tulikuwa tumeyazungumza mengi. Sasa kwa sababu kuna kipande ambacho nitamani nikisogeze tena leo, cha kwanza tulisema kudhani sadaka ni rushwa ya kumfanya Mungu afanye ama ajibu. Tuliona namna ambavyo tatizo la watu wengi sana, na ndio maana kuna wengi hata tunapozungumza kwenye ushauri, maombi na maombezi, watu huwa wanakuja na kigezo hiki kwamba nimetoa sadaka nyingi, kana kwamba alitegemea kwa kutoa sadaka nyingi Mungu ajibu. Mungu ajibu kwa sababu umetoa sadaka, kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali yake, nchi na wote, maanake hata sisi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kutoa hakumfanyi Mungu ajibu. Kutoa kuna ufanya moyo wako kumwonyesha Mungu na mpendaje. Ukielewa hicho kikakusaidia. Yaani kutoa kwako hakufanyi Mungu afanye, ila kunafanya moyo wako uonekaneje mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka ni moyo wa kwako mbele za Mungu, sio ishara ya kumfanya Mungu afanye. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa toa kwa sababu unampenda Mungu, toa kwa sababu unaonyesha uaminifu wako kwa Mungu, toa kwa sababu unamthamini Mungu na unamshukuru Mungu katika vile alivyokutendea. Lakini jambo la pili tukasema kuna watu wanadhani kwamba Mungu anahitaji sana na fedha au mali walizonazo na kudhani bila hivyo kazi ya Mungu itasimama. Niliuliza swali gumu sana ambalo inawezekana kuna watu walikwazika. Nikasema ukitaka kujua kwamba Mungu hakutegemei wala hategemei hela na fedha zako, acha kutoa sadaka mwaka mzima. Bado kila ambacho Mungu amekikusudia kufanya atakifanya. Yaani Mungu hategemei hela zetu. Hata kama dunia nzima ingeacha kutoa sadaka, bado Mungu angeweza kufanya.
Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi hazikuweko sadaka. Hazikuweko hizo mali, havikuweko hivyo vyeo vyako. Lakini aliumba mbingu na nchi zile siku 5. Aliumba vitu vya ajabu sana ambavyo tungevifanyia consideration, tungevingiza kwenye hela, zilihitajika hela kubwa sana na nyingi sana. Lakini kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya nje na zaidi ya hela zetu, ana uwezo wa kufanya chochote. Yaani tunaweza tukagoma kwamba hatutoi sadaka Upendo Radio, lakini hii radio isizime kuanzia Januari mpaka Disemba, na msijue hiyo hela imepatikana wapi. Wafanyakazi wakalipwa, bili za umeme zikalipwa, TCRA wakalipwa, na kila kitu kikafanyika. Halafu na bado watu wakasikiliza Injili. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupa fursa ya kutoa sadaka, ujue amekuheshimu na ni kwa faida yako, sio kwa faida ya Mungu. Jambo la tatu, kudhani sadaka ni msaada au mchango kwa wahitaji. Kuna watu wanapotoa sadaka wanatazama kwa jicho hilo kwamba wanatoa kwa ajili ya kusaidia, na wanatoa kwa maana ya kwamba kuna watu wana shida na mimi sina shida, wacha niwasaidie. Msingi, msimamo wako usiwe kutoa ili kusaidia ama kuchangia. Msingi wako uwe ni kutoa kwa sababu unampenda Mungu wako. Unatoa kwa sababu yuko Mungu aliyekujalia hivyo vyote, na unatoa kama ishara ya kumshukuru, ishara ya kumthamini, ishara ya kumheshimu. Jambo la nne ambalo ndilo tulihitimisha nalo, kudhani sadaka ni kipande kilichoko kwenye ibada kukamilisha utaratibu. Kwa hiyo kuna watu siku hiyo kama ikitokea viongozi wamejisahau hatuombei, basi atashangilia kweli kwamba nimerudi na hela. Kitu ambacho sio hivyo, hupaswi kutazama kwa namna hiyo, kwamba tunapozungumza habari za sadaka tunazungumza habari za ibada. Mahali palipo na ibada pana sadaka, mahali palipo na sadaka ujue ni tendo la kiibada. Kwa hiyo toa kwa kumaanisha kutoa kwa Bwana, na ndio maana tulisoma kwenye Kutoka 34 mstari wa 20, anasema wala asiwepo atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Fanya kazi siku sita, siku ya saba hakikisha una kitu mkononi mwako. Lakini bii yake kwenye hicho kipande, wako wanaodhani kwamba sadaka ni mradi wa watumishi ili waweze kuishi, kufanya mambo yao na kila kitu. Nikasema hatuwezi kulipa huduma za watumishi. Hapo unisikilize vizuri. Yaani huduma yoyote ya kiutumishi hakuna anayeweza kuilipa. Hayupo. Gharama na thamani yake ni kubwa mno. Kwa hata kama tunaamua kuwalipa ni ishara ya kushukuru, kupokea appreciation ya kile walichokifanya, lakini sio kwa maana ya kulipa. Fikiri huyo mchungaji wako, fikiri huyo mwinjilisti, fikiri huyo parishweka, fikiri huyo kiongozi yote, padri, paroko na yeyote, namna anavyowajibika kwenye maisha yake yote kwa ajili ya roho zetu. Unafikiri tungekuwa tunahitaji kumlipa kwa maana ya usahihi, tungemlipa kiasi gani? Kiwango anachofanya hakiwezi kikalinganishwa na fedha. Yaani huwezi ukakifanyia ulinganifu kwenye fedha, haiko. Kwa ukiona hawa watumishi wanashughulika na maisha ya kwetu, ujue wanafanya kitu cha kujitoa zaidi ya kile tunachowalipa. Kwa kile tunachofanya ni kama alama tu, alama ya kuonyesha shukrani. Kwa usije ukafika mahali ukasema wachungaji wanakula hela, na mimi ningekuuliza hela zipi? Zipi hela zenyewe? Kwa usifike mahali ukaanza kuchuma laana bure kwa hawa watu. Kazi wanayofanya ni kubwa, ni ngumu kuliko maelezo. Vaa kiatu siku moja, ama tafuta muda wa kukaa nao. Wao kwanza, nyumbani kwa mchungaji hakukosekanagi wageni. Tena wanaokuja saa zingine bila taarifa. Huwezi ukakuta nyumbani kwa mchungaji hakuna mgeni, haiwezekani. Lakini angalia cha pili, simu ya mchungaji haijawahi kukaa kimya. Wakati wote imepigiwa, na saa zingine wanaompigia wako hospitali, wagonjwa wao wako mahututi, na anamhitaji saa hiyo bila kujua huyu mchungaji ana baiskeli, ana bajaji, ana bodaboda, ana gari. Mtumishi, mgonjwa wangu anataka kufa, uje umfanyie maombi huku. Na wakati huo ndio tunapowajali sana watumishi. Lakini tukiwa hai mambo yakienda, wala hata kumpigia simu mchungaji nilikuwa nakusalimia tu, wala huwa hatujali. Mwinjilisti, nimekukumbuka tu, nimetamani nikusalimie. Ukiona simu ya mchungaji, mwinjilisti, paroko, taja na vyeo vingine, inapigwa na msharika, ujue kuna shida. Ni Wakristo wachache sana ambao wakipiga ama wanamsalimia ama wameguswa ndani yao kwamba mtumishi, angalau ingiza hela ya vocha. Na bahati mbaya sana kuna watu wanawabipu. Yaani ulipokuwa ofisini wala hukukumbuka kutuma vocha.
Mambo yamekubana, unambipu ili akupigie. Wakati huo huo ukifika wakati wa kuwalipa tunaona kama wanakula hela zetu. No, hiyo sio sawa. Narudia tena kusema sio sawa. Niseme kitu kigumu kidogo. Unapotaka kuona madhabahu ikizaa vitu vikubwa, vitu vya kiwango cha standard ya kimbingu, hakikisha mnashughulika na maisha ya watumishi. Sio watumishi wanashughulika, wanapambana wao kwenye nafasi zao, halafu mnatamani roho zenu zifike mahali zibebwe kimaombi na wao. Haiendi hivyo. Nilizungumza neno gumu kidogo. Nikasema kuna baadhi ya watu tunafurahia sana tunapowaona wachungaji wanaframe Kariakoo. Tunapishana nao kule Kariakoo, wamebeba vitu, wamebeba matoroli, wanasukuma. Sema mchungaji ni mjasiriamali. No, hiyo sio sawa. Sio sawa kabisa. Yaani wakati sisi tunashughulika na hivyo vitu, wao walipaswa wawe madhabahuni, lakini wahakikishiwe ya kwamba kila kinachohitajika tunawajibika nacho. Ili wakati sisi tuna mahitaji, wao wawajibike kuvibeba vile vitu vyetu kwa maombi. Lakini angalia, hatushughuliki nao, lakini bado tunahitaji roho zetu. Wakati wa shida na tabu tunawapigia. Ndoa yako imefika mahali pagumu. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja anasema nilipigiwa simu saa 7. Huyu mama anaongea kwa kulia, ameongea mpaka saa 9. Maana yake tayari familia ya mchungaji hapo imetoa sadaka muda wa mchungaji. Na wakati mwingine siku hiyo ni ya ofu ama yuko likizo. Hatujali hivyo vitu. Lakini inapofika mahali pa kuwagusa na kuwatunza hao watumishi wa Mungu, hatuoni sababu. Ila subiri sasa, tuna shida. Akikuombea wakati wa ujauzito, umejifungua kimya kama vile haupo. Ukishapata changamoto kwenye ujauzito mwingine, mtumishi mpone kwa jina la Yesu. Watumishi sio tu mashimo ya taka ngumu, na wao wanahitaji kusikia taarifa njema, taarifa za kutiwa moyo, taarifa za vitu vizuri, sio tu shida shida wakati wowote. Saa zingine aone muamara unaingia mchungaji wako. Ngoja nikuulize swali. Mwaka gani uliwahi tuma muamara kwa mchungaji, mwinjilisti, paroko wako? Kwamba mtumishi angalau weka ya vocha. Sema nimesahau. Ni mara ngapi umepiga simu? Tuna msiba, tunahitaji ibada ya faraja. Ni mara ngapi unapiga hizo simu? Sio sawa, haijakaa vizuri. Kwa kudhani kwamba ni mradi wa watumishi kwa ajili ya kujinufaisha, swali la kwanza nimekuuliza, hela ipi? Tuwe wa kweli, hela ipi? Sijajua kama huu unafuatilia sadaka ambazo zinatolewa. Hivi nadhani kweli mchungaji kwa nafasi yake, mwinjilisti kwa nafasi yake, askofu kwa nafasi yake, kweli ashughulike na hiyo? Tusiwaonee Bwana. Acha hivyo. Tusichume dhambi isiyo kuwepo. Hiyo mimi ninakataa kabisa. Bado hatujawatunza watumishi wetu kwa kiwango kinachostahili. Bado tulitegemea watumishi wetu tuwatunze kwa kiwango ambacho sio hiki. Mimi sijaambiwa na sijatumwa hapa nije niseme, lakini ninajua maisha wanayoishi ni maisha ambayo ni neema ya Mungu tu inawatunza, ni uwezo wa Mungu tu unawatunza. Na saa zingine Mungu anawainulia watu kutoka saa zingine mahali pengine, na akishainuliwa kutoka hapo ndo kabisa. Usimuone hivi amevaa ile suti, nadhani ndo mafungu yetu ya 10. Hapana. Leo ninatamani niseme sio sawa. Funika midomo, tuwatunze watumishi wetu ili wawe na muda wa kuwadai kutumika juu ya kushughulika na roho zetu. Kwa hiyo tunahitaji sana kuombewa, tunahitaji sana kutembelewa, tunahitaji sana faraja kutoka kwao, tunahitaji sana kubebewa maombi yetu, ila kujenga na kutengeneza miundombinu ya watumishi hawa. Tumekuwa wabahiri, tumekuwa wanyimi, tumekuwa wagumu sana. Sio sawa. Unampigia simu aje Muhimbili wakati hana gari, unategemea atakujaje? Tuseme ukweli. Unambipu wakati hujawahi kumtumia hela ya vocha, unategemea familia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ngoja niseme hiki kitu. Hata kama kanisa lako, kwa maana ya waumini wanaosali kwenye kanisa lako, hawajawahi kufanya hicho kitu, fanya wewe kama binafsi. Shughulika, fanya kitu kwa ajili ya watumishi. Weka alama kwenye maisha ya watumishi hawa. Ziko baraka zake. Wako watumishi walishughulika sana na maisha yetu, wakishastaafu hakuna anayewakumbuka, hakuna anayewatembelea, hakuna anayefanya chochote. Tumenyamaza kana kwamba hatujui, lakini ndio waliotubeba, ndio waliotutembelea, ndio waliofungisha ndoa zetu, ndio waliobatiza ndugu zetu, ndio waliohusika saa zingine na kuyafanya maisha yetu yako hivyo. Umewatembelea, umefanya chochote kwa ajili yao, umewasalimia, hata tu simu ya kuwasalimia, unaendeleaje baba? Ni muhimu sana. Unaendeleaje mchungaji? Unaendeleaje mwinjilisti? Unaendeleaje parishweka?
Wengine baada ya kutoka kwenye mfumo rasmi wa kazi wakaenda pembeni kwa ajili ya kupumzika, tumekuwa tukiwaacha na kuwatelekeza kabisa, kana kwamba sio sisi tuliokuwa tunahudumiwa. Tusifanye hivyo. Hawa ni watumishi wa Bwana. Yeye ndiye aliyewaita, na wengine maisha yao ya ujana yote yametumika madhabahuni. Wakati sisi tulikuwa kwenye hizo kazi zingine, wao maisha yao na nguvu zao zote ziko madhabahuni. Huwezi ukasema unaweza ukamlipa kiasi cha kutosha. Jifunze basi kuonyesha hata hali ya kunyenyekea. Funga mdomo wako. Acha kuwasingizia, acha kuwabambikizia na kuwapaka matope. Acha kuwaumiza mioyo. Basi wawe na amani tu hata kama hatujafanya kile tulichopaswa kuweza kufanya. Sijajua kwa nini nimebanwa kwenye hiyo kona, lakini nilichotaka nisisitize kwamba kuna watu wanadhani sadaka ni mradi wa wachungaji, ni mradi wa watumishi, ni mradi wa kuwafanya hao watu wale. Ukitaka kujua, nenda kafuatilie sadaka za Jumapili zilitolewa kiasi gani, alafu linganisha na hayo maneno nayo yasema. Mungu wa mbinguni awabariki. Amina.